Mimi kuna maswali wanajiuliza kila siku. Wakati mtu ako na pesa za kawaida, uga ya kustruggle, maisha ya kustruggle, unamkuta kwa mlima akiomba, Mungu nisaidie nipate pesa. Mungu anakusaidia, unapata pesa. Amani naye inapotea. Unakuta wenye magari makubwa, wenye manyumba makubwa, pesa wanayo wako na nyingi, but amani hawana. Huyu mtu kutembea peke yake inakuwa ni ngumu. Huyu mtu kuishi peke yake kwa nyumba inakuwa ni shida. Maskini wa kawaida unakutana naye barabara saa 8, saa 6, msituni tu anapita, hadi wanyama wanamjua. Anafika hadi kwake, ana bodyguard, ana gari, ana fare, na anaenda hadi home. Hadi ukirusha mawe kwenye mabati hawezi amka, amejiwekelea. Amani ni mingi, ana kitanda, amelala chini, but usingizi ni mingi. Unakuta mwingine kitanda ni milioni 3, ana usingizi, anajaribu kutumia madawa ili alale, usingizi unapotea kabisa. Watu wa Mungu, tutafute amani before kila kitu. Amani ni muhimu kuliko kila kitu. Unaweza kuwa na pesa nyingi, una amani. Kuna watu wanatembeanga na madawa kwa mfuko kila siku, but ukiona ile gari anaenda naye unasema mimi ni bariki kama mtu fulani. Ni kweli amebarikiwa, but hana amani. Unakuta mtu wa kawaida hata ukimpea chuma anaweza kula na hataharibikiwa. Hawa matajiri lazima wakule chakula ikiwa imeangaliwa na madaktari. Wanajizuia usiku na mchana. Amani ni kitu ya maana. Tumngoje Mungu, maisha yetu yote tuweke kwa Mungu, tuheshimiane mkubwa kwa mdogo. Amani ni kitu ya maana.